Kampuni ya Mshamindi Constructions ilitakiwa kukamilisha mradi huu mwezi wa pili mwaka huu, lakini mpaka sasa mradi huu haujakamilika. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daniel Chongolo ameonyeshwa kutoridhishwa na mradi huu wa maji na kumtaka waziri wa maji Jumaa Awesu kufika katika mradi huo ndani ya siku 10.
Sasa mimi nataka waziri mwenyewe, waziri wa maji aje hapa ndani ya siku 10, awe amekuja hapa kwa wananchi. Aje hapa kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza, kuja kuwapa pole kwa changamoto ya kuchelewa kwa mradi wakati fedha ipo na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha. Lakini la pili, aje atengeneze utaratibu utaowezesha mwezi wa 9 wananchi wapate maji hapa. Yaani mwezi wa 9 tufunge kwa sababu tumechelewa, lakini tumechelewa muda mrefu. Sasa si tunavumilia miezi 3? Wangapi wako tayari kuvumilia miezi 3? Wangapi wako tayari kuvumilia miezi 6? Sisi hatuwezi kukubali kuona changamoto ya wananchi, fedha ipo na changamoto haitatuliwi. Na kwa kweli niwe muwazi, sijaridhika na huu mradi kabisa, kwa sababu ningefika hela hamna ingekuwa jambo lingine, lakini nimefika hela ipo.
Mradi huu unagharimu shilingi bilioni 2.1 na mpaka sasa takribani shilingi zaidi ya milioni 800 zimekwisha kutolewa, lakini mpaka sasa hakuna dalili za maji kutoka katika eneo hili. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.